Yo, yo, mambo ni aje, mambo ni aje. How are you doing, my people out there? Your boy Charles to the Michael, aka Sokolo, Sokolo Brand, the CO, all the way from, I know you know, ni BM Online TV. And today tumekuja kushiriki kwenye uzinduzi wa video ya msanii mpya, alafu pia leo anazindua video yake mpya, anajulikana kama kwa jina la Diana Jerome. Leo bana tuko hapa kumsupport kwenye issue yake hii hapa. Kuna watu wengi sana ambao wamehudhuria uzinduzi huu hapa kwa sababu umekuwa na impact kubwa na pia umekuwa na mapokeo makubwa sana. Tutapiga story mbili tatu na wana, alafu baadaye tutaingia humu ndani, alafu tutakuonyesha vitu vingi ambavyo vinaweza ku happen, alafu tena baadaye tutakuja kuzungumza na msanii mwenyewe mwenye issue hii hapa. Hapa na director ambaye amefanya video hii hapa. Karibu sana director, tuzungumze mambo mawili matatu. Bana ni aje?
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawaida, mishe vipi?
Shwari mzee.
Unajulikana kama director nani?
Kwa jina naitwa Director Saimako. Yeah.
Sogea kidogo. Director Saimako, kuna video nyingi sana ambazo umefanya. Video hii hapa unaizungumziaje kuanzia mwanzo? Amekuletea nyimbo, mchakato mzima unaanza kuishoot na nini, unaizungumziaje mpaka leo inakuja kuzinduliwa?
Cha kwanza ni video ambayo ni nzuri, lakini pia nazungumzia wasanii wenyewe wamejituma kufanikisha kitu kizuri, lakini pia wanaendelea kujituma, ambao ndio tunasema ubunifu wenyewe katika kazi nzima. Ko shout out kwao pia.
Unamzungumziaje msanii kwa sababu ni msanii mpya kwenye industry pia? Umefanya video yake, si ni video yake ya kwanza unamfanyia au kuna zingine tayari umeshafanya naye kazi before?
Before alikuwa anashughulika na masuala yake yeye kama yeye ni star movie, lakini pia amefanya masuala ya modeling sana ambao ni video vixen. Lakini nikirudi pia kwenye swala zima la kazi, kwenye kazi zetu ni kwenye swala la muziki, ni video yake ya kwanza na mimi ni kazi yangu ya kwanza kufanya naye yeye kama yeye wimbo wake.
Okay, tunajua msanii anapokuja kufanya video kwa mara ya kwanza alafu anakutana pia na director kwa mara ya kwanza, kuna kuwaga na vitu vingi ambavyo vina happen location na vitu kama hizo. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi unashoot video hii, kwa sababu ni msanii ni mara yake ya kwanza kushoot video, alafu na wewe pia ni mara yako ya kwanza kufanya naye kazi? Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Kwa kweli cha kwanza mimi ni professional, lakini pia kwa yeye sijaona changamoto ambayo inaweza ikanipatia labda kikwazo chochote tangu nimeanza kufanya kazi yake, isipokuwa cha kwanza ni mwelewa, ameshafanya kazi nyingi ambazo ni vixen na pia kwenye masuala ya films. Kwa hiyo tulipoingia kwenye kazi yake sikuwa na ugumu kabisa kwenye kitu kama sababu audio pia ni nzuri, nilipenda na nikaenjoy zaidi.
Leo ndo tunaenda kui preview kwa mara ya kwanza kabisa. Tutegemee video ya aina gani ambayo imefanyika?
Tuachie watazamaji wenyewe, lakini mimi naamini nilichokifanya ni the best pia.
Ni kitu kizuri. Hauwezi kutudokezea hata japo kwa udogo tu tutegemee kitu gani, yani ili tuwe na tension ile kusema kwamba bwana leo tunaona kitu fulani ambacho kiko cha tofauti sana, au ni kitu cha kawaida, au ni kitu ambacho yani.
Cha kuambia watu, cha kwanza ni kitu kizuri, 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 kizuri na kizuri kisichokuwa na mwisho, kwa sababu ukifuatilia ndani ya video kuna swaga nyingi, lakini pia tumejaribu kufanya creativity ionekane ni video tofauti na video nyingine zilizopita.
Bana, huyu hapa ni director anajulikana kama Saimako. Tumepiga naye story, umeweza kusikia vitu vingi. Endelea kuwa na sisi kwa sababu very soon tutaingia humu ndani ili kukuweza kukuonyesha vitu vingi ambavyo vita happen. Tutegemee video kubwa sana, tutegemee mambo makubwa. Asante sana director, tutaonana tena kwa wakati mwingine. Endelea kuwa na sisi bana, tutazungumza na watu wengi wengi sana ambao wameweza kuhudhuria event hii hapa. Asante sana.